Ni wakati wangu wa kuhand over mic kwa mhubiri wa siku ya leo, na kama DJ hapo, kama hiyo mic ingine inafanya kazi, mnaweza kutusaidia kwa ajili ya mkalimani. Pastor, karibu.
Amen. Bwana wetu asifiwe sana. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Natumai tumeona mambo mazuri. Bwana wetu asifiwe sana. Kuhusu mwanamke na mwanaume. Hiyo ndio habari. Ukisoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho inaongelea mwanaume na nini? Kuna watu hawataki waongelee hiyo. Bwana wetu asifiwe sana. Kama kuna watu wamefanya makosa, viumbe ambaye Mungu aliumba, unapata kuona ni mwanadamu. Bwana wetu asifiwe sana. Mahindi haya tangu miaka hizo inaenda tu katika utaratibu ambaye Mungu aliwekea. Lakini mahali shida iko ni mwanamke na nani? Mimi hupenda kuongelea hapo. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo dada, mkuja hapa eleza wasapoti yetu wasikie hii maneno. Mimi nataka niongee kwa Kiswahili kwa sababu ya ndugu wetu ambao wametoka Ukambani.
Kemoche keng'alale kutit.
Tunataka watu wasikie mambo haya.
Kemoche biik koyopchi ng'alechu.
Kabla sijasema chochote, mimi ni Pastor Stephen Chemaswet.
Manamwa ng'olyo age tugul. Aye kwane akindet Stephen Chemaswet.
Mimi ni mwenyeji mahali hapa.
Abo ane sang'itenyi.
Nasema wageni wetu kutoka Ukambani, karibuni.
Toek tugul ketorochok.
Sisi tuko pande hii tunawakilisha.
Kemi achek komostanyi ketorotok.
Tunatangaza hii ujumbe wakati wa jioni.
Kiborostoi ng'alek bosietab sabanda.
Mwimbaji ameimba amesema nini?
Kakitien tienindet mwae ne?
Imani yetu lazima irudie imani ya baba zetu.
Kaendonoet karam koketikei mbo baba.
Hakuna mtu ataenda mbinguni hivyo
Mamite chi kapkeyin kunyoto.
mpaka imani yetu ilingana na Biblia.
Kaendonoet nenyo koyin ako Biblia.
Na kama haitalingana na Biblia, ndugu yangu, dada yangu, hakuna mahali unaenda, kwa sababu sisi pia ni wasomi wa kitabu ya Mungu.
Nda makarkait ara hapana tabia. Mami ole mewe. Kuye kebu kacheki kebu lagokab yei.
Wacha nisianze kisirani.
Mameche kinenanya amyatit.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasa moriondet.
Nafikiri tumefurahia sana.
Asori kale kakeng'arach mising.
Hii kitu imefanyika hapa itafanyika mbinguni.
Kiye kakiyek ambiu. Makiyek amu kababa.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasa mokoriondet.
Hii ni mfano ya kitu ambacho itatendeka.
Kawoitoeni makile makiyai
Nilipokuwa naona bibi harusi anakuja, nikasema hakika nitaishi mwaminifu kwa neno hili,
Ikakasa korketab tienindet. Amwa yene manita. Mama aeku konyek chemu ng'alek Sikatoshonoto.
ili siku hiyo mimi nifanyiwe mambo kama haya.
Kewangani ng'alek cheu chutochu.
Sisi tunapenda hivyo, ya kwamba Bwana akikuja pia tufanyiwe hivyo.
Kechama kecha kunyoto. Kala yo kichama koriondet ke kunyoto.
Si zote tunapenda hivyo.
Kechama biko tugul kunyoto.
Tunataka kusikia habari yake.
Kemoche ketien ng'alekchi.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasa moriondet.
Mfano ya hii harusi ni mfano ya harusi ya Bwana wetu.
Kawoitoetab morarani Kerkei ine sapken nebo mokoriondet.
Mwanamke ni mfano ya kanisa.
Korket kawoitoetab kaniset.
Kwa hivyo tukiongelea mwanamke, mtanisamea, watu wengi wanajua mimi hapa
Kakaking'alale korket kumonya wakat ingotoi biko chechang eng sang.
ya kwamba mimi naongelea mwanamke sana.
Ang'ololani korket mising.
Watu wanasema mimi nafanya mbaya, lakini sikia, mwanamke ndiyo kanisa.
Mwoe biik kole ayani nyamia. Ndene kasa. Korket ko kaniset.
Vile mwanamke ya mtu alivyo, ndivyo vile bwana yake alivyo.
Kuolau korketab chito. Kuu nyoto kole u bondenyi.
Kwa hiyo tunaongelea mwanamke kwa sababu mwanamke ndiye aliyeanguka.
Keng'olole korket. Kuye korket ni nyo kisuito.
Mwanamke ndiye aliyeleta shida.
Korket ne kisuito kuib nyalilda.
Watu hawataki kusikia hiyo, lakini siko kwa maandiko.
Mamoche biik koyokyin ng'alek cho. Ndene mito bon sirutik.
Biblia inasema nini?
Mwoe ne Biblia?
Anaambia Adamu, kwa sababu ulisikia maneno ya mke wako, sasa kwa jasho utakula na utakufa.
Mwoe ne Adam kole kui kiyokyin ng'alekab korket amu kiyotik meamishe ak memei.
Na vile Mungu alisema, si bado tumekufa mpaka leo?
Ndona kimwa ini. Ata teke bakwa bakoi kura.
Maneno ya Mungu hayatapita.
Makeitoi ng'alekab Mache amwa oyeik.
Nataka niwaambie wasikizaji ambao mmekuja kwa harusi hii, chochote Mungu alisema hakitapita.
Choko kwasa kwan. Kiye kimwa yein.
Wewe fanyie jeuri, lakini siku hiyo hii kitabu itasimama mbele yako.
Makeitoi buch. Meche armeriet. Ndena beshonoto. Mokocher kitabu ni taeng'ung.
Chochote lilisemwa hapa halijakosa kutimia.
Kiye kikeng'alale mbiyu. Manakustochi kuyeka.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasta mokoriondenyo.
Mungu alimwambia Adamu, siku utakula matunda ya mti huu
Kimwochi ein Adam. Beshen ne meam miondoni bo keti komemei.
utakufa. Si Adamu alikufa?
Kimwa Adam
Si tungali tunakufa mpaka leo?
teke boko akoi kura.
Tunazika watu kila siku.
Kemuye biik kueu beshet.
Tumechanga pesa sisi wengine mpaka tumechoka.
Akiruch pesa ne kalaka kakechoshe.
Mpaka tunasema Yesu kuja chukua sisi.
Kemwa ni Yesu chona kebechi Makiruch pesa akoi beshet ne.
Tutachanga pesa mpaka lini? Kubeba maiti.
Kekalab muswek.
Turudie Yesu na hii kitu itakwisha.
Kekatinaka Yesu kubo ng'alechu tugul.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasta mokoriondenyo.
Nataka munielewe watu wa area yetu ya kwamba tukiongelea mwanamke tunaongelea kanisa.
Amoche okoswanye karam kapsani. Lo kakeng'alale korket, kimeche keng'alale kaniset.
Ukitaka kujua vile kanisa ilivyo sasa, angalia mwanamke vile alivyo.
Imeche kut ole u kaniset kunyitoni. Kasa ole keburto korket.
Watu wengi hawajui mwanamke, Mungu aliumba mwanamke na mwanaume,
Menget biko chechang. Kitanye in korket ko murenet.
na mwanamume aliakilisha Mungu
Nde in on bo murenet karket nyo yein.
na mwanamke akaakilisha kanisa.
Nda korket karket nyo kaniset.
Kwa hivyo tunapoongelea mwanamke, usiseme mnachukia mwanamke,
Yo keng'alale korket memwa kina aweche korket.
tunamsaidia.
Ketorete.
Mwanamke ndiye ametoka sana katika nafasi yake.
Korket ne kokichasa kwo sang boisienyi.
Umeona mwanaume akivaa kitetei kweli?
Ikase murenet koloche siretab korket.
Si watasema kichwa imeharibika.
Kemwa ne kakunyalaka metit.
Lakini mwanamke si wanavaa longi?
Tene korket. Iloche plonginik.
Wewe shika mawe kuja piga mimi.
Nam arwandet kipro.
Manabii tangu zamani walipigwa mawe.
Orkoi kita kekeny kikepire kondo.
Kwa hivyo hatutaogopa jambo hilo.
Kunya makiywei ng'alecho.
Lazima tuambie watu wetu ukweli.
Kemwochi biik chomanda.
Sisi wasapoti tuambie watu wetu ukweli.
Achek sapote kemwochi biik komanda.
Hatutakikani kuvaa mavazi ya wanaume.
Mayemoktos ilach siret nebo murenet.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasta mokoriondenyo.
Mimi nasema uongo?
Amwa ne ng'winani.
Mwanaume na mwanamke, nani ndiye ameenda mbali na Mungu sana?
Korket ako murenet ng'wany ko kuloit ako yein mising.
Mimi nasema ni mwanamke.
Amwa ne kole korket.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kisalakai bondetab yein.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kisalakai ko yein.
Mwanamke ni kanisa.
Korket ko kaniset.
Mwanamke akikuwa vizuri, kanisa la Mungu limekuwa vizuri.
Yo karamit korket. Kokakokaramit kanisetab yein.
Lakini kwa sababu mwanamke anaharibika, wanawake wametoka katika nafasi yao, wameanza kutawala waume zao.
Ndene kui kanyalaka korket. Kong'ete koru boroindo nyeng'wa. Kokobaita boikwa.
Nasikia siku hizi wanaume wanafua nguo manyumbani.
Akasara murenik kuiwon sora keston.
Nasikia wanaume ndio wanakaa nyumbani, ndio wanachunga boma.
Murenik koboro keston. Akoribe kaita.
Haikukuwa hivyo kwa kabila yetu, na haikukuwa hivyo kwa watu waliotoka Misri.
Kimaunya mukutin nyenya Amebore kiunya biko chikwane Misri.
Watu wote walijua mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume.
Kinget biko tugul. Kikitanyi korket ambarakutab murenet.
Hawakuumba mwanaume kwa ajili ya mwanamke.
Amebore kikitany murenik korket.
Mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume, ili ao msaada kwa mwanaume, sio kukuwa bosi yake.
Kikitany korket kobo murenet. Sikwek toretindet murenet. Mebore kwek kuoit Ako kiyetesetai ra.
Kile ambacho kile inaendelea leo. Lakini nataka niseme hivi, kama wewe ni Mkenya, wewe tawala bwana yako.
Tena mache amwa kole. Yo yaku Mkenya baitana bondeng'ung.
Lakini kama wewe ni Mkristo na unatarajia kwenda mbinguni, hakikisha kwamba unatangulisha mume wako.
Ndonde yaku Mkristo. Akimache iwe mbinguni. Kasabana kole kendoita bondeng'ung.
Unamtangulisha hata kama anachoma makaa.
Indoite. Ngap kobele makainak.
Mungu ndiye alisema yeye ni kichwa yako.
Kimwa yein. Ine ko meting'ung.
Unajua nikisema hivyo mama wengi hata.
Angatan yo kamwa kunyoto kitai kikwaru kalaka.
Sasa unataka kutawala mwanaume, akili yako mzuri, wacha nikuibie siri.
Imeche baita murenet. Karamit. Kanyaso baitana bondeng'ung.
Wewe tawala bwana yako, hata kijana yako tatawaliwa,
Woring'ung makebaita.
italipiwa hapa hapa tu.
Kekwechine yuto yu.
Wewe tawala mume wako, itakuwa uchungu kesho.
Baita nanyin bondeng'ung. Makomwanitun.
Kijana yako atakuwa akiosha nyumba,
Komito koun akine woring'ung koto.
lazima utalipiwa hapa hapa, sio jambo la mchezo.
Makekwoun ami yuto yu. Mebore kile chebo
Wamama, muishi vizuri mkiheshimu waume zenu.
Chepyosok omunye karam okonyite boikwok.
Sasa huyu ndugu anaongea mambo ya wanawake.
Ng'olole muroni ng'alekab korket.
Na si sasa hivi si mwanamke na mwanaume tunaongelea habari yake.
Anan bo kunyit yuto keng'olole ng'alekab murenet ak korket.
Sasa unasema tusiongee.
Makemwa kole makeng'alale.
Ni nini wako hapa? Si naona wanawake na wanaume ndio wako hapa.
Ne nyimite yu? Ndei murenet akot korket.
Unataka tuongelee mahindi?
Mache keng'alale ng'alekab bandek.
Mahindi imekuja hapa.
Kakwa bandek yu.
Bwana Yesu sio sana.
Ikase akin Raila.
Juzi kina Raila walikuwa wanaweka sufuria kwa kichwa
Kikoine saburia met.
ya kwamba njaa imezidi.
Kole kowoi kamei.
Sasa saa hii utaweka sufuria kwa kichwa watu watakuelewa?
Ara mekwate saburia metit.
Mahindi hapa imerudi shilingi 50 70.
Koket keyam siling 50.
Sasa ukivaa sufuria kwa kichwa watu watakuelewa?
Ya kelach metit.
Si watasema ni mwendazimu?
Makonget biko. Makemwa kiamin metit.
Lakini wakati ule ilikuwa ukweli.
Ndene boroindo nyini. Kimanda.
Bwana wetu sio sana.
Kikasta mokoriondet.
Mimi najua naonewa sana.
Akatani kewoch akot.
Ndugu fulani alisema, mbona unaongelea mwanamke kila wakati?
Kimwa ne tabia kole. Nging'olole korket taman.
Wacha nikuambie, enda soma Waefeso.
Kanya amwaun we mana Waefeso.
Nasema siri ya mwanamke na siri ya mwanamke ni siri kuu.
Ung'utietab korket ko ung'utiet newo.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasta mokoriondenyo.
Ukitaka kujua kanisa, angalia wanawake.
Ya imache kas ole kaniset kasa koruk.
Si mnaona wanawake vile wamepita hapa wakiimba?
Koto koruk chokete kutiene.
Tunaona wanavaa nguo ndefu.
Sekela sirok chekoyechi.
Bwana yetu asifiwe sana.
Ikase in.
Unafikiri ni mchezo?
Osote kile tiset.
Mungu alitaka uone, ili siku hiyo utafunga mdomo yako.
Kimache in kole ikas. Sikete bosionin. Mekar kuting'ung.
Biblia inasema katika Timotheo ya kwamba wanawake wafiche uchi wao.
Mwae Biblia mit Timotheo. Koruk kuuny borwekwak.
Si ni maandiko Timotheo?
Sirutikab Timotheo.
Wanawake wafiche uchi wao, kwa sababu mwanamke aliumbwa kwa namna ya kutamanika.
Kuuny koruk borwekwak. Kikitany korket sikemach.
Mwanaume akiona mwanamke amevaa vibaya, mwanaume akiona mwanamke amevaa vibaya, akili yake inachanganyikiwa.
Yo kakas murenet korket kelach Ndomo kuchopsosi ng'omotet.
Na hao wanawake wanajua.
Ndo koruchu kongete.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikase mokoriondet.
Mhubiri fulani akaniambia hivi, ukiona mwanamke anaanza kufupisha nguo yake,
Komwoe mtoindet age kole yo ikase korket konwokito sirenyenyi
anasema kuna roho ya ukahaba imeanza kumnyemelea.
komite koboru kole mite muguleldo nemi martaet.
Hata kama hajafanya ukahaba bado, lakini hiyo roho inamkerebea.
Manai martaet. Yenye nguru choto cha mi yote mite konokyin kila.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasa mokoriondet.
Wamama, Yesu anakaribia kukuja.
Chepyosok lekit Yesu Kristo.
Mvae vile Mariamu kwa picha alivaa.
Walachake kwa kikemwoitochi Mariam.
Mvae vile Waislamu wanavaa.
Walachke kwa ilocheke sumala.
Waislamu watasimama na nyinyi siku ya hukumu, na wao watasema hawa wanaenda wapi?
Makoja sumala kakakwe bishetab kabuletab Memwae kile ndachu kibet yaro.
Watu wanatembea uchi.
Kimite kibesoto kipchorap chu.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasa mokoriondet.
Biblia ikasema nini?
Komwoe na Biblia.
Amtazamaye mwanamke kwa kutamani, amezini naye, amelala naye.
Chito nyakakas korket. Akomach. Kokakoy martaet akoi ine.
Kwa hivyo nini?
Kakobotekei. Kunyi ne?
Lazima ufiche uchi wako.
Karam unykei.
Mimi sisemi wanawake wa Kenya.
Mamwae kole korukab Kenya.
Wanawake wa Kenya wavae vile wanataka, kwa sababu Kenya inasema my dress my choice.
Korukab Kenya kolach ole moitoi. Mwoe korukab Kenya kine.
Lakini mimi naongelea mwanamke anaitwa Mkristo.
Sirenyu koyetenyu.
Mimi naongelea mwanamke Mkristo.
Ang'ololani korket Mkristo.
Mwanamke Mkristo ndio mimi niko nazungumzia hapa.
Korket Mkristo nyamitan ang'ololani.
Lakini mwanamke wa Kenya nimekupa huru.
Ndene korketab Kenya katiachin yayai ng'ol imache.
Wewe fanya vile unataka. But na kama unajiita Mkristo,
Toikurtegei kina Mkristo.
ndugu dada yangu, siku ya hukumu wanaume 1000 watakuwa nyuma yako.
Chebia. Kosietab katileiwet ko muranik rarwet agenge makomiten letung chekarubung.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasa mokoriondenyu.
Na Mungu atasema ulizini na hawa watu.
Makomwoe kole kiyai martaet akoi
Unasema hapana, nimekuwa mwaminifu kwa mume yangu.
Ndikei kono konyi
Lakini wakati nyama yako ilikuwa inaonekana, kwani wewe ni mbuzi unataka kuuzwa kwa sokoni?
Ndine kosioni kitoko kanya kukucho.
Wewe ni ng'ombe ya kutaka kuuzwa chwele?
Iyo kunyi tata mache kialda ni chwele.
Wewe ficha uji wako.
Unyagei.
Hiyo ni mwili yako. Mwili wa mwanamke ni takatifu.
Borto nyo nda bortab korket kutilil.
Biblia inasema mwili wa mwanamke ni mwili takatifu
Mwoe Biblia kine bortab korket ko borto nye tilil.
na lazima ifichwe.
Ko karam keuny.
Ndio mnaona wamama wakwe wetu zamani,
So kasa korukab bo mama keny.
wacha hii ya sasa, hawa wamama wako si walikuwa nafunga leso?
Chepyosokab Bikoi bakakta na chebo raut chu. Chepyosokab Bikoi ko kiyai kane.
Kitu gani imetendeka? Kanisa imeharibika.
Konyalaka kaniset. Hai.
Mtu anasema naongelea wanawake.
Mwoe chito kole ng'alale koruk.
Mimi siko kwa wanawake, niko kwa mke wa Kristo ambaye ndiyo kanisa.
Amitan bona ng'alekab koruk. Amitan korketab Kristo. Nda nyoto ko kaniset.
Kanisa imepotea.
Kokobot kaniset.
Wahubiri hawaambii watu ukweli, wahubiri hawasemi ukweli tena.
Mwoe man amdoi ng'alek chebo imanda. Mang'alale amdoi ng'alek chebo imanda.
Sijui ni pesa, sijui ni nini.
Nangata ko pesani ki. Nangata kune.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasa mokoriondenyo.
Wimbo umesema hapa, turudishwe katika imani ya baba zetu.
Kakitien tiendo Keketinegei olbo kainanakab baba.
Ukristo kuna watu walianzisha, haikuanzia Nairobi.
Ukristo miten biko chekitou. Kitoune mana Nairobi.
Wandugu zangu wa Nairobi, mtanisamea.
Monyo wakat biikab Nairobi.
Nairobi ndio ina shida.
Boto Nairobi nyalilda.
Ile kifo tunapata hapa ni watu wa Nairobi,
Men kenyoru ko biikab Nairobi.
kwa sababu mtoto akiona Nairobi anaona hiyo manguo yenu.
Yo kakas lekwa Nairobi kakas sura chokwokok.
Bwana wetu asifiwe sana. Sisi katika vienyeji kule Ukambani hatuna mambo haya,
Kikasa mokoriondet. Olin barit bukambani mamiten ng'alek cheu cho.
lakini wakati unakaribia mji unaona hiyo maneno, unaona wanawake wanaharibika.
Ndena ile kite keringet akata ikase ng'alechoto cho. Ikase koruk kanyalakis.
Ndio tunajua maendeleo ni ya shetani.
Bandab tai kobo kiporokoshondet.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikata mokoriondenyo.
Sisemi ukweli.
Ara mwae iman.
Mtu mwenye ameendelea, si unapata mtoto yake amevaa longi na tumbo iko wazi, na baba hawezi ongea, baba hawezi ongea.
Chito nyakitestai. Inyoru lakwani kolach long'it. Nda moet kotoku amang'alale baba, mang'alale mama.
Hiyo ni ukafiri.
Arumeriet.
Kama hiyo wewe ni mshiriki yangu na kutoa kanisani, watoweni wachungaji.
Yo yekunyin agenge akane anom tim kotab saet. Logokwak akwek aki
Wachungaji mtoa hawa watu, wanafanya neno la Mungu litukanwe.
onumtena bichocho. Ng'oliondetab yein bichoboko.
Wacha waende.
Kanya koba.
Ukipata mwanamke ambaye hatii mume wake, ni kazi ya mchungaji kufuatilia.
Yo kinyoru korket nemakonyit bondet. Bisietab akinde group.
Kama hatii mume wake, fukuza kwa kanisa, kwa sababu amekataa neno la Mungu.
Yamakonyit bondet. Kotena kotab saet. Kuye kakisai ng'oliondetab yein.
Kwani neno la Mungu haisemi mwanamke hatii?
Ara mwa
We, neno tufungue. Neno la Mungu haisemi hivyo. Si inasema mwanamke hatii nani?
Halo. Mwae kole kokonyin ng'o age. Bondet. Ikonyito bondet.
Bwana yetu asifiwe sana.
Kikata mokoriondet.
Kama unatawala mume wako, hiyo ndio niko kwa ajili yake.
Yo iboitoi bondeng'ung. Choto chamita barak.
Makanisa siku ya leo wanajaribu kumtawala Kristo.
Kanisa cha bara. Chema ko akobaita Kristo.
Wanatawalaje Kristo?
Iboitoi kile ne Kristo.
Wanatawalaje Kristo?
Keboitoi kile ne Kristo.
Wanamtawala leo.
Keboitoi raut.
Wanamtawala kwa sababu mtu anasema mimi ni mke wa Kristo, lakini mafundisho yake hailingani na ya mume wake.
Boitoi ra. Kuye mwae kakina yekwani korketab Kristo. Mwane kaneteiwek chemeberkei akoi Mwae ne bondenyi.
Mume wake anasema nini? Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Koru kisirto mkotab saet.
Kwani hiyo Biblia haisemi hivyo?
Mwae mana Biblia kunyoto.
Mnataka tufungue?
Omeche keng'any.
Ama mwenye anapinga asimame hapa.
Ndanyo kwile king'et koyo yo.
Tusome Biblia saa hii.
Kesoman Biblia kunyitenyi.
Si Mungu anasema hivyo?
Mwa biein kunyoto.
Ukienda Agano la Kale lote, mwingine akasema pasia ilipasuka.
Kewe kirotietab keny tugul. Kumwae kakile kikare
Kwani pasia ilikupasukia wewe peke yako?
kikareru keinyi
Kwani kina Petro hawakukuwa hapo?
kimamite Petro yoto.
Wakati wanapokea Roho Mtakatifu pasia ilikuwa imepasuka?
Yakinyoru muguleldo nyetelil kikare robi.
Si pasia ilikuwa imepasuka? Mitume wakaendelea kusema, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume.
Ele kitestai kong'alal. Makonye korket kamukaiwek koyoris. Ndamanya koita bondet.
Lakini hiyo ndio inaendelea sasa.
Ene choto chitesetai ra.
Wanawake wako wanamiliki wanaume na wangali wanaenda makanisani.
Koitoi koruk murenik. Akase kile kanisa.
Nataka nikuambie dada, kama unatawala mume wako, hakuna mbingu unaenda.
Ameche amwaun chepna. Yo iboitoi bondeng'ung. Mami barakut nelewe.
Sisi ni wasomi wa kitabu hiki, hakuna mahali unaenda.
Achek chikesomane kitabuni. Mami ole mowewei.
Msichana wetu, kesho ukifanyiwa harusi yako,
Nyache yapyeun kakweret.
enda tii mume wako, utaishi miaka mingi.
We konyita bondeng'ung. Memuny kenyisiek chekoi.
Hao wenye wanatawala waume zao, nimekuwa nikifuata statistics, wanakufa mapema kwa sababu roho ya wanaume imemuingia.
Choboitoi korikwak. Kiaruba kole u. Sam kuboku. Ambu. Keut muguleldo murenik.
Sasa anaanza kutembea hivi, na unapata mwanaume anaanza kunyoroka hivi,
Cham kuweta. Inyoru murenik kasa kachula kakila.
na hii mama anatembea hivi, na unajua Mungu pia anaachilia, unaona shingo yake inaanza kuwa mzito.
Ndoyo korket kasa. Kokoita kine ikase kinyikisitu katit.
Mumeona wanawake wenye wanahesabu pesa kila siku, shingo yao ni mzito, kwa sababu yeye pia lazima asukume.
Kata chepyoset aite pesa tipa. Nyikise katit. Kuye unitoi kine.
Lakini mwanamke wa nyumbani shingo ni nyembamba.
Ndene korketab kaa. Tandan katit.
Unajua siri ya mwanamke ni uwebamba wa shingo yake.
Ung'utietab korket kitendenindo nebo katinyi.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikata mokoriondenyi.
Ukianza kutawala mume wako, utaona kifua inaanza kujaa, utaona hata sauti inaanza kubadilika, unaanza kukua na macho kama ya mwanaume.
Yo kebaita bondeng'ung. Ikase kubare ikase kuwektoi boule. Ikase ikoromitu konyek kucho murenet.
Ha, presha itakushika, utakufa mapema.
Makinamu bortab muguleldo. Masa memei.
Wachana kutawala mwanaume, kwa sababu Mungu alisema usifanye hivyo.
Amachana mebaita muren. Kimwa yein meyai kunyo.
Wachana hiyo maneno, usimtume maji, asifue nguo, muite Bwana.
Achana ng'alecho. Meyaite kwany ng'o. Masit siroku. Kuro mokoriondet.
Kwani utapata bwana mwingine wapi?
Bas menyotane bondet age.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikata mokoriondenyo.
Unajua mtu anafikiri mimi naongea mambo ya mwanamke.
Isota biik ndoto ng'olole ng'alekab korket.
Siko mambo ya mwanamke, niko mambo ya kanisa na Kristo.
Amiten banan ng'alekab koruk. Amiten ng'alekab kaniset.
Makanisa haya lazima yakubali kusema vile neno la Mungu linasema.
Kanisosiechu. Karam kucham kung'alal kuyo mwoe Biblia.
Hapo ndipo yeye anakuwa mwanamke wa Kristo.
Yoto nanyi makwe korketab Kristo.
Sasa Kristo anasema hivi,
Mwoe Kristo kole.
mimi siaibiki kusema hiyo.
Anyote mboni akamwa kunyo.
Niko tayari hata kupigwa mawe.
Achobon ba kepurena rwondok.
Heri tupigwe, kwani kina mitume ndio walipiga mawe peke yake?
Lepkei panaso kebira rwondok.
We should not fear even this government.
Mokata kwa serikali.
Serikali ambayo inaruhusu wanaume kuoana
Jikata murenik komuteke.
haiwezi kuwa serikali ya Mungu.
Ye kumana serikali yein.
Wacha hata nipigwe mawe kwa ajili ya jambo hilo.
Kanya kepiran korwoni ng'alek cheu choto.
Itatangazwa ya kwamba ndugu Chemasuet ataliuawa kwa sababu ya kusema ukweli.
Kibasa ni chamaso kikapakach ng'alekab.
Niko tayari kwa jambo hilo.
Amite achobon ng'alecho.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikata mokoriondenyo.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kata mokoriondet.
Kanisa ni mwanamke wa Kristo.
Kaniset ko korketab Kristo.
Hebu angalia vile anakaa, si ni kama mwanamke wa kawaida?
Kasabo ibure kole ne? Karketab korket nebo kwai kokibaitagei koruk.
Wanawake wamejitawala sasa. Ni kwa nini?
Amune?
Kwa sababu kanisa pia inajaribu kumtawala Kristo.
Siemangine kanisa meche kibaita Kristo.
Wakati Kristo anasema kitu, wao wanapinga.
Mwae Kristo kita kukwila ngiche.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasa mokoriondenyo.
Hii harusi ya msichana wetu
Murare sabwetab chepnyo.
imekupa kusikia jambo.
Kakonin ng'epchin ng'olyon.
Mimi naweza kumaliza hata hivi.
Amite ane bo awanytai kunyoto.
Nataka nisome maandiko nimalize.
Amache asoman sirutiet awanytai.
Kwa sababu wewe usipokubali kutii neno la Mungu, hakuna kanisa itakupeleka mbinguni.
Kamecham inye konyit ng'olyondet. Mamite kanisa nekworin kap baba.
Hata kanisa yangu haiwezi.
Nda kaniseng'wani makworin.
Tulipewa katiba.
Kikekonech kirutiet.
Katika nchi ya Kenya tuna katiba.
Amu koretab Kenya bana kirutiet.
Katika safari ya mbinguni tuna katiba.
Rutoitab kap baba mite katiba.
Ukienda kwa hii makanisa yote Biblia ni moja.
Ya kewe kanisa
Mbona tusikue kitu kimoja?
si kama keku kit agenge.
Mbona tusikue kitu kimoja?
Si kama keku kit agenge.
Wakati Biblia ni moja.
Ak Biblia kwa agenge.
Ni nini hiyo?
Ne noto?
Mwanamke amejitawala.
Kakibaitagei korket.
Sisi kama kanisa hii, sisi tunafanya hivi.
Achek ku kanisani. Keyai achek kile.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasa mokoriondenyo.
Kwa mfano Biblia inasema, Yesu anasema, isipokuwa ubatizwe kwa maji na kwa Roho,
Amu kawoitoet mwoe Biblia kole. Mwoe Yesu kole. Akoi bate kebatisanin beek ak Tamirmiriet.
hautaurithi ufalme wa Mungu.
Mebore ne koita bitoisetab kapyein.
Kuna watu wengine wanasema hii haina maana.
Mwoe biik alak mabonde.
Bwana amesema hivyo, mume mwenye nyumba amesema hivyo.
Mwoe kunyoto kunyu. Akamwoe bondet ab kot kunoto.
Utasemaje wewe ya kwamba haina maana?
Memwa inenyi kole
Utakutana nayo siku ya hukumu.
metuye ang'iny besietab kakinet.
You'll just meet with it.
Metuye.
Usicheze na moto huu.
Metisane mata.
Adamu mtoto ya Mungu peke yake, lakini Mungu alimwambia usikule, naye akakula akafa.
Adam nokotab yeindit. Ndena kimwachen meam. Kwam kine. Kumechigei.
Mpaka leo ndio Yesu amekuja kutukomboa.
Akoi ra. Kucho Yesu chekorarachech.
Wacha nisome maandiko, tunamaliza.
Kanyara siman sirutik.
Bwana yetu asifiwe sana.
Mite kiwonye kastai.
Sitaki mseme nimechukua muda wenu.
Mamache omwae kole kami boroindo nyewo.
Sherehe yote wa ndugu zangu wa Nairobi, sherehe yote wa ndugu, wacha niwaambie, kama Bwana hatajipatia sifa, hiyo sherehe yako ni bure.
Sapkwet age tugul. Mbanetab bo Nairobi. Sapkwet age tugul bo Nairobi. Kanya mwowok. Yamebore makisoitagei Kristo. Sapkwanang'ung ko buch.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasa mokoriondet.
Sherehe yote wa ndugu zangu, ukiwa na sherehe yote nyumbani, ita watumishi wa Mungu wazungumzie watu, kwa sababu watu wanapotea, watu wanapotea.
Sapkwet age tugul. Yamite sapkwet age tugul. Kura biikab yein. Ng'ololchi biko. Kuyo kobotyo biko. Kobotyo biko.
Juzi viazi imekuwa mingi hapa, si mulisikia kuna mwanamke aliwacha bwana yake na kwenda mbali?
Akin kochong'et piasin biu. Tochoko nemito korkenyi pakata bondet ak kwechikei.
Mulisikia?
Choe chit.
Aliwacha bwana na kwenda mbali, mambo ya pesa.
Kipakakta sandet ak kwechikei. Ng'alekab pesanit.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasta mokoriondenyo.
Wacha tusome maandiko na tumalize.
Nyaba kesiman sirutiet. Angiwany.
Tunataka kusoma katika kitabu, nifungulie hapa, nimeshikia hapa.
Kimache kesimani. Son pa kitabu.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasta in.
Nataka nisome maandiko alafu tunamaliza.
Mache asiman bi sirutiet. Ne mite kiwonye.
Hakuna kuchelewa.
Mamite kila kaka
Lakini nilikuwa natamani nihubiri hapa masaa 9
Kamache amda logoiwek sait 9.
mpaka watu waamue waende ubatizo siku ya leo.
Kiten kimach biko kebatisan.
Na wenye wana nguo mbaya waende wararue, waone kumbe tumechelewa.
Ko chobondo sura che miat. Pakepel ak kepach.
Na yule ambaye alikuwa anakalia bwana yake akuja aseme mimi nataka niokoke.
Komine nya kebure bondenye kumwa nyachawaran besan.
Huwezi kuwa umeokoka na unakalia bwana yako, wacha kutudanganya.
So, ya kira ai kila ne kebure bondet.
Na hiyo ndio roho ya rika hii.
Mukure tanyo chebo bundani.
Tunasoma maroho.
Kesumane tamur mura.
Bwana wetu alipambanua maroho.
Kibany bany ye
Roho ambayo iko sasa, wa ndugu zangu,
mukure tanyo mite kuchin bane tabia.
mwanamke akalie mwanaume.
Korket kobure murenet.
Serikali inawashikia mkono, makanisa inawashikia mkono.
Kotoret serikalit. Kinamchin akine kaniset au.
Sasa mtoto mwanaume hana nafasi tena.
Werit mabonde boroindo.
Unafikiri nasema uongo?
Osote kamwae mwinani.
Kijana yako hana nafasi, anaenda kukaliwa asubuhi, kwa sababu hiyo ndio roho ya wakati.
Mabonde warung'ung boroindo. Mite pakibure korro. Kuye mukure tanyo bo besiosiek.
Kwa sababu pia makanisa wanajaribu kumkalia Kristo, na mwanamke wa kawaida anakalia nani?
Ibure ngine kaniset Kristo.
Mume wake.
Ndokoti bo kwai kobure ne? Ibure bondenyi.
Lakini siku inakuja, ukweli utabaki ukweli.
Ndene kakwit basiet. Mokutok manda kono manda.
Wale wataheshimu waume zao wataishi miaka mingi, lakini wewe ambaye uheshimu mume wako, hebu fuatilia fuatilia, wanakufa sana.
Chomo konyit boikwa. Makimin kenyisiek chechang. Ndenyi nyame konyit bondeng'ung. Rub abana irub irub. Kokuchoto mising.
Enda chukua hesabu, wanakufa sana kwa sababu ameingia kwa nafasi ambayo siyo yake, na Mungu hawezi kumwachia faulu.
Konamun abana kaitet. Koku mising. Keut boroindo nyemenyanyin. Mabokoito en kele kobor.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikase mokoriondenyon.
Nataka tusome maandiko
Mache kesoman sirutiet.
katika Hesabu 33 kuanzia 50.
Kitabutab Kaitet 33 kutokune 50.
Kisha Bwana akanena na Musa
Ndami yo mokoriondet kong'alal ak Musa.
hapo katika nchi tambarari za Moabu,
Mbu koret nyinbo koretab Moab.
karibu na Yordani,
Komoswa lekite Jordan.
hapo Yeriko, na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie,
Yo bo Yeriko yo. Akomwochi kole ng'ololchin lagokab Israel. Imwochi kole
mtakapovuka mto wa Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi
boisiet kooi ainetab Jordan akobut koretab Kanaan komokwat anyun biikab koronoto amutaeng'wong.
mbele yenu, nanyi mtaiharibu mawe yao yote yenye kuchorwa na sanamu,
Monyere kakwek rwondwekwa chokechorene.
na kuziharibu sanamu zao zote za kusujudu,
Akonyere ondo konomukwa tukun chokitungine.
kuvunjavunja mahali pao pote palipoinuka.
Oiri oldo age tugul ono kitororoka.
Nanyi mtaishika hiyo nchi na kuimiliki na kuketi humo.
Monam kakwek koronoto cho. Ako baita ngopure oloto.
Ninaruka 55.
Ka 55.
Lakini kama hamtakuwa na, lakini kama samahani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Kikatoi.
Lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtawasaza watakuwa kama shindano machoni mwenu na kama miiba mabavuni mwenu, na watawasumbua katika nchi hiyo ambayo mwakaa.
Ndena meboromoche okwat bichab koronoto. Choto cho motuch. Makwek choto cho kerkeit katwak mkonyokwa. Amwek nanyun katwak mbon bo korotwekwo. Ako makoimang bo korono. Nyoto nyomunye.
Kisha itakuwa kama nilivyoazimia kuwatendea wao,
Makerkeit kole kiasut nayeiwok.
nitawatendea ninyi.
Mayewon kakwek.
Mungu alibariki neno lake.
Koberurwech ng'olyondenyi.
Agano la Kale, niko namaliza.
Kirotietab keny kamita wonye.
Agano la Kale ni kivuli ya Agano Jipya.
Kirotiet nebo tai. Kukutondoet nebo kirotiet nyelel.
Kwa hivyo sisi tuko katika safari ya kwenda mbinguni.
Kunyo kemita charutote kebete mbinguni.
Wana wa Israeli wako na safari ya kwenda Kanaani.
Lagokab Israel beti cho Kanaan.
Sasa Mungu anaambia Waisraeli kupitia kwa Musa, maambia wana wa Israeli ya kwamba mtakapoingia katika hiyo nchi ambayo mimi nimewapa,
Mwochin en Israel. Kubunde Musa. Mwochin lagokab Israeli. Kila yokopute korono. Nyoto nyokakonokani.
mfukuze hiyo watu wote na mbomoe sanamu zao zote.
Kokwat bicho tugul. Akotur bo tuguk chokutungine tugul.
Na kama mtakataa kuzibomoa, na kama mtasaza na mtawacha vitu vyao vingine hapo, akasema watawasumbua katika safari yenu.
Ndokotai otur. Ndokotukata tugukwa. Komwoe kole makoimaki ambu rutoito nyenyo.
Na dakika ya mwisho, badala ya mimi kuhukumu hawa, nitahukumu nyinyi.
Nenyibo tabanda katatilchini ichek matilchok akwek.
Sasa ni mfano gani hiyo?
Kauitoet neune nyoto.
Kwa nini maandiko yanasema hivi?
Amune imwoe sirutet kuni?
Na unaweza kulinganisha wapi na sasa?
Kekerkei akoi ano rat.
Niko inasema hivi, wakati wewe unakuwa mtu Mkristo, umekubali kufuata Yesu, umepokea Roho Mtakatifu, hiyo ni kama unapovuka mto Jordani, unaingia kuanza maisha mpya katika nchi ya wokovu.
Mi kumwoe kole boisiet ne yekunyi Mkristo. Kecham irub Yesu. Ketorony muguleldo ne tilil. Kerkei ke ainetab Jordan. Kewe mung'et nyelel. Amu koret bo kalanyet.
Mungu anatuonya hiyo vitu ya dunia, hiyo vitu ya Wakamba.
Ketwech yein. Tuguchobo koret. Tuguchobo Wakambe cho.
Mimi ni mhubiri. Unajua Wakamba wana maneno yao mingi.
Kondo Wakambe ng'alekwa chechang.
Wakamba sio wazuri isipokuwa waokoke.
Makoromi Wakambe. Akoi bate korachaka.
Bwana wetu sio sawa.
Kikata mokriot.
Unakumbuka mzungu akikuja Ukambani akasema mimi nitaokoka, lakini kuna vitu tatu siwezi kuacha.
Soto chumkina nyakichonu Ukambani. Kumwoe ne marachak tani. Mito tuka somok mebra mabakaita.
Mzungu akamsikia akasema ya kwanza ni tumbako, hiyo siwachi, lakini Mungu yako nitaamini.
Kiyeptit kumwoe nebo tai. Tomotet. Mabokoktoi. Ndene yeindet marub.
Unajua mimi hutembea ndugu yangu, naokota maneno.
Ngeta wetata akwei ng'alek.
Ehe, ya pili akasema mwanamke, Mkamba hawachi mwanamke.
Nebo aeng. Kumwoe korket. Mabokoito mkombeinik korket.
Mkamba hawachi mwanamke, anapenda mwanamke.
Mabokoitoi korket. Chome korket.
Juzi nimeenda kuhubiri Mbumbuni kule, nilipotembea kwa mji nikahesabu ba imejaa mji mzima, nikajua roho yao iko hapa.
Ono bumbuni. Kurawe kinyi boni chonde maiyek kore tugul. Muguleldo nyang'wa mi.
Hoteli ni moja hivi, lakini mabaa zimepangana.
Wole chabishek ng'eri dena won maiyek.
Na nikakumbuka wakati nilikuwa kijana, watu ambao walikuwa wanaleta muziki mlima hii ni Wakamba na Mjaluo.
Asa pashoni kayekuna biko chikisibi tum kum jalo kam kambaide.
Na unaona hawa watu hawachi mwanamke.
Ama bokoitoi bicha korket.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasa mokoriondet.
Usipookoka hiyo roho itakufata.
Yakamera chakse. Makurubati muguleldo nyeuni.
Ni kama vile sisi milima hii pia tuko na shida yetu.
Karka kajaran bala kamani.
Tukipata pesa kidogo unataka kata mtu.
Yakakonyor bana pesa kusina kiama.
Sisi kukata mwanamke ni kitu rahisi na panga.
Achek ketir korket kukita nyanya kuskus.
Kukata mwanaume ni kitu rahisi.
Kitam sandet
Kila kabila wana maroho zao.
biik alak tugul bana muguleldo nyeng'wa.
Wasipookoka hiyo roho inakufuata.
Yakamera chakisi. Rubin muguleldo nyoto.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikakata mokoriondenyo.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikata mokoriondet.
Ninamalizia.
Kawanda.
Inasema nini?
Mwoe kole ne?
Nyinyi ambao mumesema mumeokoka,
Akwek chomwoe kole kakirachakse.
nyinyi mumeingia Kanani, Mungu anawaonya.
Kuouton bo Kanan. Ketwok yein.
Hiyo malongi, hiyo manguo ya kushika mwili, nyinyi wadada, hiyo nguo ya kuonesha nyama yako, kama umeokoka ni dhambi.
Long'inacho. Surocha nama biik kole. Akwek mo chepia. Borto nyo itinye iboru borto chi. Yo kirachakse. Ng'okusto.
Na mtu ambaye hakemei jambo hiyo, Biblia anasema anashiriki dhambi hizo.
Nda chito nyo mepir chomto ng'alecho. Mwoe Biblia kole. Yemdoi tukwai ng'okusto nyoto.
Mimi ni pastor, mimi sipendi atuachie kila mtu roho yake.
Aya bwana kinde. Machame. Kikeba kakichakat muguleldo nyanyi.
Hakuna kuachia roho yake. Wewe pastor pia ulipewa kazi ya kufanya, ya kukemea hiyo kitu.
Mami korwa Kikekonin ishen yeye. Ibur chomto nguru choto.
Si ati kunyamaza ati hata kila mtu atajibu kwa Mungu.
Mewere mwa kole maket chi.
Hiyo ni uoga. Hiyo ni kukosa kuwa mchungaji.
Kekustan anyun yeku akindet.
Mwambie huyu msichana unakosa.
Mwochina chebuni kekusta.
Hata wewe utaangushwa.
Mbenkinyi makirundi.
Usicheze na roho kwamba pasta wangapi wameanguka.
Yo ketisar kwa muguleldo. Mure pastor ata chukokurunde.
Wameanguka wengi, wanatuaibisha.
Kokurunde chichang kone muyetet.
Unakaa karibu na mke ya mtu, kwani wewe ni malaika?
Ibure ile kite korketab chito. Ine ko malaikat.
Unaweka mwanamke ya mtu kuwa sekretari yako, kwani wewe ni malaika?
Ikono korketab biik. Yekunyi malaikat.
Kwani wewe sio mwanaume?
Yeku mele murunet.
Wakamba waambie hii watu hii maneno.
Wakamba mwachina buchu mele.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikata mokoriondenyo.
Jamani, wacha tuachie hapo.
Tilyonutik chuk kebokokyi yoto.
Wacha tuachie hapo.
Nyakebokokyi yoto.
Uniwekee wimbo moja, mimi nafunga.
Konan tumdo abakakta.
Unajua tungemaliza mapema, ningeongea mambo hapa.
Ndakasem kiwonye sine. Ndakang'alal ng'alek wi.
Wekea mimi wimbo ambaye nasema imani yetu lazima irudi ifanane na imani ya baba zetu.
Kamerwan bo tiendo mwoe kole kaendunoenyo karam kuketkei kukerkeit ako kaendoetab baba.
Ukristo ilianzishwa na kina Petro pale Pentecost.
Ukristo kitou mbo Petro ambo lin bo Pentecoste.
Ukristo ukaanza.
Cham kotoi Ukristo.
Biblia ikasema watu wakaitwa mara ya kwanza Wakristo kule Antiokia.
Komwoe Biblia kole cham kekur Mkristo chito bonin bo Antiokia.
Kwa hivyo mafundisho yetu, makanisa yetu kama yatakuwa sawa na Paulo.
Kanetaiwek achek kanisosiek cho. Ya bebo makerkeit ak Paulo.
Mimi najua watu wengi wanachukia Paulo, lakini Paulo ndiye aliyepewa kupeleka injili kwa mataifa.
Angen ane weche biko chechang Paulo. Ndeng'et Paulo nyikikikochi ne logoiwek kurbolet.
Unakataa mtu ambaye analeta injili kwa mataifa.
Ite chito nyisubi logoiwek ne tabia.
Ndugu yangu, Paulo angali ni mjumbe, kwa sababu mambo yake angali hai katika Biblia.
Takwamtaindet Paulo. Kuye ng'alek chetakosopchotin poli.
Wacha tuimbe wimbo huo.
Nyaketiem bat.
Glory. Wasichana muamke tumalize. Oh, yes. Tuimbie Bwana.
Ketien mama koriondet.
Tuimbie Bwana.
Ketien mama koriondet.
Tuimbie msichana wetu.
Ketien chepyo.
Hiyo ni wimbo ya msichana wetu.
Tien madam ketien no.
Heshima zake. Oh, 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 yes. Tena itarudi baba zetu wale mitume. Glory, glory. And glory. Ketienji Jehova le Jebreju. Oh, Sio kwetu. Glory, glory. Mwendo, mwendo, elele mwendo, mwendo, elele mwendo, mwendo, elele nikawaone waliotangulia. Glory. Mwendo, endelea kumaliza, mumalize, tumalize mkutano. Mwendo, oh, elele mwendo, nikawaone waliotangulia. Glory, glory. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Hallelujah. Glory to God. Malaki 4. Malaki 4. Wazi uso wateule Yesu tena itarudishwa kwa baba zetu wale mitume. Hallelujah.
Ya be tieni yum ko ngi ba be tuong.
Hallelujah. Glory, glory. Wacha tuendelee kuimbia Bwana. Wacha tuimbie Bwana. Imani yetu lazima irudi kwa Biblia. Imani yetu lazima irudi kwa Biblia. Glory. Imani yetu, tafsiri hiyo ndugu yangu. Imani yetu lazima irudi kwa baba zetu mitume. Hawa ndio walioanzisha Ukristo. Glory, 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 glory. Hallelujah. Oh, hallelujah. Nikawa. Rudisha, rudisha tena. Kuna mtu tunamwongoja. Rudisha mkubwa hapa. Glory. Hallelujah. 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 Glory Jehovah. Hallelujah.
Tufurahie kabisa wakati bwana harusi anakuja.
Glory, glory, glory.
Shangwe jameni,
Hallelujah. Glory.
ni kilele cha sherehe.
Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Glory. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Let us try.
Right. Wacha tukaze mwendo jamani, wacha tukaze mwendo tuelekee mbinguni. Hallelujah. Hallelujah. Glory, glory, glory. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Zote enda dunia. Hapa sio kwetu kumbe. Yeah. Hapa dunia.
Haya, ni kilele kamili.
Yes, yes. Let's bring us all together.
Haya, sisi ni bibi harusi ameamua sasa kuingia kwenye laini.
Oh, let's fight, let's fight.
Bibi harusi amejitokeza. Mambo ndio hayo sasa. Leo asante sana bibi harusi.
Hallelujah.
Haya, bibi harusi ameamua kutuunga mkono. Lazima tukaze mwendo tufikirie ile ndoto.
Oh,
Bibi harusi karibu, asante sana. Kama tutarudi kufurahia.
wonderful, wonderful. Glory, glory. Joshua, ni utamu jinsi gani?
Amen. Mama pia ameamua, ameingia kwenye msafara.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Asante mama. Hiyo kweli pasta umehubiri injili kamili.
Glory. Ha, ha, ha. Glory, ha. Hallelujah. Glory, glory, glory. Yes.
Asante sana.
Malachi 4. Wa
Tena itarudi
the apostles, the apostles, the faith of the apostles has to come back.
Kweli.
Oh, hallelujah. Lazima tufanane na mitume walianzisha imani. Haikuanzishwa Nairobi, haikuanzishwa wapi, ilianzishwa Jerusalem, Pentecost. Hallelujah, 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 amen, hallelujah. Glory. Chezea Bwana hapa, mfurahii Bwana, chezea Bwana jamani. Ona mimi mzee nacheza, mimi mzee nacheza, kwa nini usicheze wasichana wangu? Hallelujah, hallelujah,
Tuendelee kidogo, bwana harusi sasa anaenda kuletwa kwa jukwaa.
amen. Hiyo hiyo tu, imani irudi kwa mitume, hakuna kazi ingine.
Rewind DJ, rewind kidogo. Amen. Amina. Bwana harusi sasa analetwa.
Kama hatutarudi hapa, hamna, hakuna. Kama haturudi hapa, hamna. Kama hatutarudi kwa Biblia, oh jinyu mron amdo betushechu ng'oliondet arenyo mamache kelisalis biikab koret, wasidanganye waseme wa support, hakuna. Glory. Matoberber biik chachek cheptos. Hallelujah. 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 Glory.
Hallelujah. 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 Oh, anakaribisha. Wacha mwenyewe akuje, ni siku yake. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. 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 Glory. Oh, that's right. That's the message of the hour. People should get back to the faith of the apostles and believe everyone. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Hata mimi mzee nitachezea Bwana. Hey. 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 Hallelujah. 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 Hata sauti ikipasuka, wacha ipasuke. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah. Glory, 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 glory. Amen, amen. Hallelujah. Glory. Imani yetu inarudia mababa zetu kina Petro, kina Paul, hawa kina Andrea, mababa zetu walioleta Ukristo kupitia kwa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Inanena wazi, inanena wazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Glory.
Haleluya.
Amen, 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 amen.
Tunataka kuomba sasa ili niwaachie mtaratibu kazi yake.
Amen.
Nataka niombe nifunge huduma, si ndio? Haya, wacha tufumbe macho yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema asanti kwa jioni ya leo. Umekuwa mwema Baba. Sherehe ya binti wetu na kijana wetu imeweza kukusanya watu kutoka sehemu mbalimbali, na Baba wamesikia neno lako. Ninajua wanaenda kujiamulia, kwa sababu wewe mwenyewe ulisema hubirini neno, wale watakaoamini wataokoka, wale watakaokataa watahukumiwa. Baba, tazama, nimeweka neno lako juu ya watu wako. Nimewaonya kuhusu uokovu ambao tutaingiza vitu vingine ambavyo sio neno lako, kwa sababu Baba utatukataa. Baba, nakabidhi kikao hiki, mkutano huu wote mkononi mwako, nikiombea pia hata safari zao ambao watakaosafiri, uwalinde Bwana. Linda na magari watakaotumia, hata mapikipiki ambao watatumia uwalinde Baba. Wakifika vizuri watasema asanti kwa utukufu wako Baba. Ni asanti. Najua Baba utabariki wote. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuomba. Amen. Hebu tuketi napokabidhi. Wandugu zetu wa Nairobi, mnaonaje? Wapi hao wadada? Wadada wako wapi hao? Mko wapi? Si ni sawa? Sasa si harusi mpeleke Ukambani, kwa sababu Nairobi hawezi kubali mimi. Upeleke Ukambani, tufanye mchango tupeleke Ukambani. Niongee na Wakamba wenzangu. Lakini wacha mapenzi ya Mungu yafanyaje? Bwana wetu asifiwe sana. Mmebarikiwa jamani. Haya, Mungu awabariki. Harusi yenyewe bado itakuwa kivumbi. Hii tu ni muonjo. Mungu awabariki sana. Asante. God bless you.
Amen. Pigia pastor makofi. Basi hiyo ni rehearsal ya mambo yenyewe. Kwa hivyo leo ni harusi ndogo. Wageni wetu wanataka rudi Nairobi ama Ukambani. Kwa hivyo bado hatujaona, hatujui bwana yuko wapi. Amen. Iko mtu amejua bwana harusi ni nani? Iko mtu amejua bibi harusi ni nani? Si hapo ndiye kilele? Yes. Kama siyo hiyo mlikuja nini? Na wewe mwenye roho ngumu, roho ya uchuki, ishi neno utukutakuja kukuchezea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Madam Keki, nataka ukuje hao watu wajitambulishe tu. Leo mkutano huu ilikuwa ni kwamba Claire atuonyeshe bwana wake, na Claire ana staili yake ya Kielgoni. Kwa hivyo mrembo wa Mwelgoni atatuelekeza. Pigia mama makofi. Karibu sana.
Asante sana. Ningeomba bila kwenda muda mrefu, bwana harusi na marafiki zake wakuja hapo. Bibi harusi na wenzake mkuja hapa, kuna kitu tunataka tufanye kidogo, kisha vile programu amesema tuwajue hawa ni kina nani. Hawa ni kina nani? Haya, simameni hapo. Karibuni.
Basi tunasonga karibu karibu. Sasa hatujawatua, huku ni watatu, huku ni watatu. Lakini mwisho tuna wawili.
Tuna wawili.
Na mwisho watakuwa mwili mmoja. Amen.
Haya. Pole pole. Pole pole. Claire anataka atuonyeshe mzee bwana wake ni nani. Kuna wimbo yake DJ, nilikuomba.
DJ, DJ, DJ. Kuna wimbo wa bwana harusi.
Haya.
Na hiyo mnafanya mosmos.
Mosmos. Pole pole.
Maajabu tutaona mwenye atafalishwa hiyo maua. Akifalishwa tunapika vikelekele. Na huko wanajiandaa. Pole pole, Claire inabatano. Ndega ake Mungu. Inabatano to ya net kisije.